Peace.
Na ipo haja ya kudumisha utamaduni kwenye shule. Haya yamesemwa wakati wa zaidi ya wazazi 800 waliposhiriki hafla ya utamaduni katika shule ya Juja Preparatory. Mwalimu mkuu wa shule hiyo James Otulo ametilia mkazo umuhimu wa urithi wa utamaduni, akisema kwamba unaunganisha wanafunzi na utamaduni wa zamani na utamaduni wa kisasa. Afisa wa elimu katika kaunti ya Kiambu, Daktari Mercy Njagi, amepongeza shule hiyo kwa kuwapa fursa wazazi kufahamu tamaduni za jamii mbalimbali kwenye shule hiyo ikiwamo vyakula na mavazi.
After two pits, you have seven love. Seven love.
This source of identity of each one of us representing their communities, it is bringing a sense of belonging or a sense of unity even among the young learners. We are instilling in a seed of togetherness or unity in this cultural day.
It is through culture that these learners are going to learn to respect their peers. We are preparing learners who are able to fit in the global society, the global community. So living here today, we hope that these learners are going to leave this place when they are immense, not just in the attire, not just in the food, but in the history, in the tradition, in the story that are behind all these communities.
I just love what the teachers are doing, grooming the kids, making sure that they understand different cultures. And as an artist, just to sit down and see the kids perform different cultures from the Kisii, we went all the way to Ethiopia. Unajua, we did every local culture you can think about.
Baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Nairobi wakiongozwa na mwakilishi